2019 kuna interview ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa na kuna maneno mbalimbali ambayo Diamond Platnumz alifunguka kwa mara ya kwanza kabisa, na haya maneno yalitufanya Watanzania tubaki midomo wazi kwa sababu alimuongelea Zari, na sisi zamani ulikuwa utuambii lolote kuhusiana na Zari kwa sababu Zari tulimwamini kabisa na tukahisi pengine Zari ni mama mzuri kabisa kwa watoto wa Diamond Platnumz. Sasa msanii Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza alichofunguka pale na kitu ambacho tumekiona jana, watu wengi wanasema Diamond Platnumz hapa itabidi uweze kuwa makini sana. Bana Zuchu kuna kitu ambacho amekifanya na Watanzania wamepatwa na hofu kubwa sana. Wanasema hapa Diamond itabidi uweze kuwa makini kabisa na ulete jicho la ukaribu. Msanii Diamond Platnumz alifunguka na alisema kwamba kuna kipindi ambacho Zari alikuwa anafanya mazoezi pale nyumbani kwake, so kuna huyu kijana ambaye kila muda, kila jioni ikifika tu basi moja kwa moja anaingia nyumbani kwa Zari pale na watafanya mazoezi vizuri kabisa kuanzia saa 1 labda hadi saa 3 usiku. Baadaye huyu kijana ataondoka, lakini inasemekana kwamba licha ya Zari kuishi mule ndani na watoto wake wote, na hiyo siku akanogewa akajisahau, basi moja kwa moja au jamaa ambaye alikuwa anamsaidia Zari kufanya mazoezi moja kwa moja akaendelea pale, na kwa bahati mbaya inasemekana kwamba Zari alipitiwa na wakachiti, yani huyu kijana na Zari the Boss Lady. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2017 2018 pale. Sasa leo hii tunamwona Zuchu pia na yeye pia ameanza mtindo wa kuleta huyu jamaa ambaye anamfanyia mazoezi hadi nyumbani kwake. Watanzania wanasema hili jambo litakuwaje? Kwa sababu kama Zari alichiti, sasa Zuchu itakuwaje? Hilo ni jambo ambalo Watanzania wanasema hapa Diamond Platnumz itabidi umtafutie Zuchu mfanyishaji mazoezi au gym trainer wa kike, kwa sababu itakuwa ni rahisi sana kwa Zuchu kutochiti, kwa sababu Zuchu anakaa muda mrefu bila Diamond Platnumz. Of course kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz hakuwepo hapa Tanzania kuanzia mwezi wa 6 hivi hadi mwezi wa 7. Sasa inakuwaje Zuchu anakutana na huyu jamaa kila muda huko Diamond Platnumz haupo? Hivyo Zuchu amepewa onyo kubwa, lakini pia Diamond Platnumz amepewa onyo kali na mashabiki wanasema hapa Diamond Platnumz itabidi utafute trainer wa kike ambaye atakuwa anamsaidia Zuchu kufanya mazoezi hapa na pale hapo nyumbani na vitu kama hivyo. Ni afadhali Zuchu aweze kwenda gym, sio huyu jamaa aweze kuja nyumbani kwa Zuchu. Hili jambo sio zuri kabisa, na Watanzania hawajalipitisha mkono, hawajaliunga kabisa mkono jambo hili la Zuchu kuwa na gym trainer wa kiume na moja kwa moja anaenda hadi nyumbani kumfanyia Zuchu mazoezi. Jambo hili watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz utalizwa kama vile ambavyo ilimtokea Zari the Boss Lady. Bana, hili jambo limekaaje kwako? Na hapo chini utaniandikia comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili hapa. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.